Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch na moja kati ya voice ambayo ameamua kumwelezea baba watoto wake, yaani Diamond Platnumz. Tanasha Donna Oketch ameweza kueleza Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani kwenye moja kati ya voice ambayo nitakuja nikusogezee hapo mbele. Tanasha Donna Oketch akimwelezea baba watoto wake au ex wake Diamond Platnumz. Tanasha kwenye voice hiyo anadai ya kwamba anamwelezea Diamond Platnumz kama hard work, very ambition, very talented. Nadhani hayo ndio maneno matatu ninayomuelewa vyema zaidi. Tanasha alipokuwa anamwelezea baba watoto wake Diamond Platnumz, amedai ya kwamba Diamond Platnumz ni mchapakazi mwenye tamaa sana na mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana. Moja kati ya voice ambayo Tanasha Donna Oketch akimwelezea Diamond Platnumz ambaye ni baba mtoto wake, mtoto ambaye anaitwa NJ, ni voice hii hapa.
I would describe him as hardworking.
Sure.
He very ambitious, very talented. Yeah, I think those are three words that describe him best.
All right, nice.
Nafikiria tumeweza kumsikiliza Tanasha Donna Oketch akimwelezea baba watoto wake ambaye ni Diamond Platnumz akidai ya kwamba ni mchapakazi sana, mwenye uchu na mafanikio na ana kipaji kikubwa sana.
Yeah, I would.
Hata ukimtazama Diamond Platnumz ni kweli ni mchapakazi, ana uchu na mafanikio, anafanya kila namna ili tu afikie malengo yake, alafu ana kipaji kikubwa sana. Hayo maneno hatuwezi kupingana nayo, lakini baada tu ya Tanasha Donna Oketch kumwelezea Diamond Platnumz kama mchapakazi na mwenye utu wa mafanikio, mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao kuhusiana na ujumbe huu wa Tanasha Donna Oketch. Hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba angekuwa mbongo hili swali akisikia ungesikia ni romantic, loving, smart. Yani tofauti ya watu wa Samia na Ruto ni akili. Kenya is all smart na hawanaga shobo kabisa za kipuuzi. Komenti yangu isiguswe. Naambiwa tofauti na watu wa Samia na Ruto ni akili. Naambiwa angeulizwa mbongo angesema Diamond Platnumz ni mtu romantic sana, anapenda na mambo mengine, lakini kwa sababu ni Mkenya ndio maana anakwambia ni hard work, ni mchapakazi, ni mtu ambaye ana uchu na ana uchu wa mafanikio, alafu ana kipaji kikubwa sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba okay, kilichomfanya atoke Nduki ni hicho hicho hard work au? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aha, lugha aha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaharibikia mdomo sana, huyu dada kajaribu mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuposti maudaku tu, kuposti habari za vijana wenzetu hapana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana baya Tanasha, ishi sana mama NJ. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba all very true, Tanasha apewe maua yake kwa kuwa mwelewa, kwamba Tanasha inapaswa apewe maua yake kwa kuwa tu ni mwelewa. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire, akasema Tanasha very cute. Sikuzani kama ungezungumza maneno kama haya. Huna roho mbaya wala nongwa. Wewe ni mtu wa maana sana. Mondi kama Mondi hanaga tabia ya kumbania mtu kwenye mafanikio. Akaweka emoji za fire. Namuona Zari, namuona Tanasha, namuona Zuu, wote hao wana mafanikio kwa asilimia kadhaa kutoka kwa kaka Mondi. Akaweka emoji za makopakopa. I love you so much kwa kaka Simba. Kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye hana tamaa na mafanikio, ni mtu ambaye amekuwa akiwasaidia wengi. Ametajwa Zari the Boss Lady kwamba ni moja kati ya watu ambao mafanikio yake kuna nguvu kadhaa ya Diamond Platnumz, Tanasha mwenyewe, Zuchu na wengine wengi. Lakini mwanamke ni Chioma tu, wengine mmekuja bahati mbaya duniani, kwamba mwanamke ni mmoja tu, Chioma ambaye ni mke wa Davido, ndo naambiwa huyo Ndo mwanamke pekee, wengine wote wamekuja kwa bahati mbaya jamani. Komenti za waja hizi. Lakini huyu hapa Diamond Platnumz anatakiwa amuoe Tanasha, lakini Chioma wa Kenya huyu, kwamba Tanasha Donna Oketch ni Chioma wa Kenya. Hebu tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.